Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
From my side, yani tumekusahau, you don't exist. You have no contacts with your kids because you decided to. Your ego does not let you. Also, we emotionally don't get any support from you, financial support. So I do not understand where you get the audacity to go on national radio in your own country and start accusing me of having all these affairs that I never did, when you knew the whole time you had a girl sleeping in my bed, our bed, the house that I furnished, and you just went around. Now you are on national radio talking about me. You know what? R.I.P. her soul. My mama raised me better than that. But do not push the buttons, because when I start talking about you, honey, you will hide. You will hide.
E bwana, hiyo ni clip ambayo nimeweza kukuwekea iliyokuwa trend sana hapo jana usiku, na pia siku ya leo imekuwa ni hot news naweza nikasema, kwa sababu ni story imekuwa ni hot sana kulinganisha na vile vitu ambavyo viliweza kutokea jana usiku mpaka siku ya leo vimeweza kutrend kinoma noma. Ni zile kauli ama interviews na majibu ya papo kwa papo kutoka kwa Bidada Zari the Boss Lady dhidi ya interview ambayo alikuwa akihojiwa DiamondPlutnumz na makavu ama siri nzito ambayo Diamond aliweza kuifunguka ama kufunguka hapo jana katika redio yake WasafiFM katika 89 Blocks na Junijo. Eh bwana, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana ukinifollow na kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, na pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Eh bana, katika ukurasa wa Instagram wa Bidada Tanasha Donna tumeweza kumuona Bidada Tanasha kama design fulani hivi haja kuwa kama kueleweka ama hataki kuelewa kile kitu ambacho kinaendelea. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Tanasha katika Instagram yake, naweza nikasema Instagram story, ameweza kudondosha mastori kadhaa hivi kuhusiana na ile issue ambayo ina trend, lakini hajawa specified ama hajawa specific, kwa sababu tumeweza kumuona jana aliweza kuposti na kusema kwamba make sure una tune in katika ile 89 Blocks live on Wasafi, YouTube, WasafiMedia na all the way katika WasafiFM. Sasa aliweza kuposti kitu ambacho ni kichekesho naweza nikasema, ambacho cha mtoto na vile vitu ambavyo kifupi anasema kwamba yeye ni kwa muda mwingine anakuwa hivyo, kwa sababu aliweza kuposti kichekesho ambazo kinasema hivi: me on a first time not listening anything the other person is saying and looking at myself. Inawezekana Bi Tanasha Donna ndo ameweza kumjibu Bi Zari the Boss Lady hivyo kwamba yani yeye anavyokuwa akipigiwa simu ni FaceTime ile video call na hataki kusikiliza kitu chochote wala kile kitu ambacho mtu anasema, waga anajiangalia yeye kwenye kioo. Ndio kitu ambacho amemaanisha Bi Tanasha Donna, na akasema kabisa huyu ni mimi, afu akaanza kucheka, afu akasema I beg someone, some people make me laugh, yani kuna watu wanifanya nacheka. Lakini katika story yake ya mwisho aliweza kumposti Mondi na akaandika my hot chocolate. Eh bana, ukiangalia kuna vitu ambavyo vina trend kinoma noma ama clips ambazo zinasambaa katika kurasa wa Instagram zinamhusisha Bidada Zari the Boss Lady na DiamondPlutnumz, lakini Bidada Tanasha Donna design fulani kama hajataka kuelewa hivi na ameweza kumposti Mondi na design fulani kama anaposti clips za vichekesho na issue kama zile pale katika IG story na picha za vichekesho. Eh bana, watu wanasema kwamba design fulani kama Bidada Tanasha ndo ameamua kujibu kinamna hiyo hapo. Of course hichi kitu kishawahi kutokea pia kwa Alikiba. Alikiba alishawahi kuombwaga na Diamond kuperform katika Wasafi Festival, alafu mwisho siku akaposti kama vikatuni hivi, watu wakaweza kutafsiri katika namna ambayo wanaijua wao. Sasa Bidada Tanasha Donna ameweza kuposti story hizo hapo, lakini pia ameweza kuposti picha fulani hivi, ameweza kuvalia nguo za Calvin Klein na akaandika story fulani hivi ambayo inahusiana na nywele zake na issue kama zile pale, lakini hajaweza kuwa specific kuhusiana ama kuhusiana na mchongo mzima ambao umeweza kutokea siku ya leo. Lakini DiamondPlutnumz ameweza kupostiwa pia na Tanasha Donna binafsi. Tanasha ameweza kumposti DiamondPlutnumz. E bana, habari ni kuwa kwamba Mr P, yani P-Square yule ambaye anasadikika kuwa ametoka na bidada Zari the Boss Lady, tayari ameshafikishiwa taarifa kwamba oya, unasikia huku kwamba Diamond ana interview ambaye imesema kwamba ulikuwa una date baby mama wake Zari the Boss Lady.
Leo una trend huku Tanzania. E bana, huyu jamaa aliweza kumfikishia taarifa Mr P na akaanza kucheka sana, ila Mr P aliweza kutuma emoji ya kutoa tumacho ama tu jicho, yani kushangaa kinoma noma. E bana, watu wanasema kwamba inakuwaje kama Mr P akatua Bongo ama design fulani hivi ile ndo ametua pap Bongo hivyo akakutana Mondi, kitu gani kitatokea? Kwa sababu kuna posti ambayo Bidada ZariThebosslady aliweza kuposti na kuandika kwamba sasa yale magoti mpaka Sauzi yalikuwa ya nini? Kule kuomba msamaha kote kwa redio kwa nini? Kwani umekuwa comedian sasa? Usinifichulie ama usinichafulie maisha bro, ya maisha zamani, kubali tu, kiki zimekuwa ngumu mjini, niheshimu tafadhali na kulelea watoto vizuri. E bana, kwa sababu gani nimekuambia kwamba Mr P akatua Bongo afu akakutana na Mondi pap pap, inakuwaje? Ni kulingana na story ama posti ambayo Bidada Zari aliweza kuiposti na akaweza kumuomba Mondi, oya, mimi nakulea watoto wako vizuri, so naomba niheshimu bana, kama kiki zimeisha town, hebu mtafuta another alternative, mimi sitoi kiki. Bidada Zari aliweza kumalizia hivyo na akaweza kumalizia pia hivyo hivyo, lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba can't get over me, it's all good, I can't get over myself either, I mean look, yani kama design fulani anatupa madongo kwa Mondi hivi, kwa sababu jana usiku design fulani kama kilikuwa kimechafuka kinoma noma, na aliweza pia kuposti vitu ambavyo alikuwa kimdisi Mondi, na watu wakasema kwamba design fulani kama Mondi amezingua hivi ama amekosea njia. E bana, wewe unachukuliaje hili swala la Mondi kwenda ama katika interview yake ile pale na kusema kwamba Mondi kusema Bidada Zari ameweza kudate na mpiga mazoezi ambaye anamfundisha mazoezi, naweza nikasema trainer wake, na pia alikuwa na date na Mr P na Bidada Zari, lakini design fulani kama amekataa hivi, anasema unanitafutia kiki na issue kama zile pale, na aliweza kureply mpaka kwa videos. Unachukuliaje issue, kweli ni kiki Mondi anatafuta ama ni nini? Kwa sababu kuna issue pia ya mzazi wake niliweza kusogezea asubuhi pia baba yake Mondi design fulani kama sasa hivi mambo ni super duper fresh na mtoto wake wameonekana wakicheza nyimbo ya You're the One ya DiamondPlutnumz. Je, Mondi anatumia watu hawa ili kupush mziki wake na kujipatia kipato ama ni nini? Usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma, na kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, bwana, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi, nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia machia, yani bye. Ciao.